Huu ni ukurasa wa Instagram wa Rems Don. Rems Don amejizulia umaarufu mkubwa sana hasa katika kipindi cha hivi karibuni KOMASAVA Remix kutoka, na ukizingatia amekuwa akifananishwa pakubwa sana na msanii Jason Derulo ambaye ameweza kuhusishwa ama kushirikishwa kwenye kazi hiyo na msanii Diamond Platnumz. So hivi karibuni ilikupatia taarifa kumuhusu huyu jamaa kutokea 254 nchini Kenya kushare screenshot ya chat ambazo alikuwa akizungumza na Jason Derulo akimweleza namna ambavyo watu wamekuwa wakisema kwamba anafanana naye na reaction ya Jason Derulo kuonekana kwa positive kwake. Sasa hajaacha swala hili liishe hapo hapo. Masaa takriban zaidi ya 10 iliyopita alishare kwenye ukurasa wa Instagram video hii inamuonesha yeye, yani yeye yupo kama Jason Derulo kamchukua mshikaji mwingine huyo anaitwa Defel Music kwenye akaunti yake ya Instagram kama ambavyo anaitumia. Sasa huu Defela ni lookalike ya Diamond Platnumz. Yani hapo kuna Jason Derulo wa Kenya na Diamond Platnumz wa Kenya wameketi. Tazama muonekano kila mmoja, kiukweli kila mmoja ameweza kujitahidi sana kuhakikisha tu anafanana na msanii husika. Sasa wamesindikiza na single ya KOMASAVA, kila mmoja anaweka mapozi, huyu anayefanana na Jason Derulo akijaribu kutengeneza mapozi ya msanii huyo, same kwa huyu lookalike ya Diamond Platnumz aitwaye Defela kwa kufanya vivyo hivyo, kulamba lips na kadhalika. Sasa kwenye hii video wakasindikiza na ujumbe kuwa Kenya Jason Derulo and Diamond Platnumz, na kwenye caption Rems Don na Defel Music wakaandika tu sisi ndio tuko Kenya Jason Derulo and Diamond Platnumz one love block, kisha kwa tag Diamond Platnumz and Jason Derulo. Sasa nataka kidogo nikusomee comments za mashabiki uone reaction yao jinsi ambavyo wamekuwa wakiwakataa jamaa. Mfano, Stephen Mwangiki akaja kushusha comment isemayo shida ni hamjui kudance na huyu Platnumz anafaa aume lips zifure. Bobby Graham akasema Derulo is not Deruloing. Nebo Rez Kenya akasema Jason Oulo and Dia Omondi. Celeb Melody akaja kuandika nasikia tuko hadi na Tengete wa Kenya. Kama unafahamu Tengete wa Uganda, basi hao jamaa akaja kusema kwamba pia yani wana mtu ambaye ni Tengete wa Kenya. David Official Kenya akaja kusema tu amkeni mdance bana. Bobby Graham akasema Diamond never, yani kwamba ametisha zaidi. Quiz Kitchen akasema huu Diamond ni mrembo. Anita Soina akaja kushusha comment kwa kusema tu Kenya tuko na artist wote. Gen Z Official Trends huyu akaja kushusha comment kwa kusema kwamba Kenya home of all second hand goods, yani kwamba Kenya ni sehemu ambayo unapata zile bidhaa za pili ama second hand, yani zile ambazo tayari zimekwisha kutumika, so unazipata huko. Yani upande wa lookalike ya mastaa wengi kwa 254 nchini Kenya na mastaa ambao ni nje ya Kenya huwa wapo wengi sana, so hata kwa hiki ambacho umeweza kukifanya huyu jamaa ameweza kuatem kama second hand. So reaction imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki. Ukiachana na hili, video hii Rems alishare upande wa TikTok kama sehemu tu ya challenge, and kitu kikubwa ni kuwa Jason Derulo akaja kushusha comment kama unavyo kwenye screenshot ambayo ameweza kushare kwenye ukurasa wa Instagram. Jason Derulo alikuja tu kuandika nailed, yani kwamba ametisha, amefunika. And Rems akamjibu kwa kusema tu one love bro. Na kwenye screenshot hii aliyoishia kwenye ukurasa wa Instagram akaja tu kuandika leo mpaka imebidi niokoke. My whole life I never imagined that me and Jason Derulo we become friends, but yeah, it is what it is. Big thanks to my fans pia. It has never been easy. Mbele iko sawa, yani kwamba anafurahia kwa namna ambavyo mambo yanatokea, kwa sababu hakuwahi kuamini hata siku moja atakuja kuwa na urafiki na Jason Derulo, lakini kwa sasa hivi ndivyo ambavyo imekuwa. Kama kawaida, kuna asilimia kubwa sana mashabiki ni kama wanamkataa hivi ujamaa, kwa sababu kila post ambazo wamekuwa wakiziweka kila mmoja amekuwa kama akimnanga ama akimsema vibaya. For instance, kwenye hii screenshot ambayo ameshare namna ambavyo Jason Derulo amekuja kureact kwenye akaunti yake ya TikTok, Miseno Gawi akaja kusema tu by the way, huu Diamond wetu wa Kenya ni simba ama paka? Akaweka emoji za kucheka. Crowd akisema imebidi uende show yake sasa. Masha akasema akisi Kenya kuna content na ka Jackson, basi yeye mwenyewe anajifananisha na Jackson. So hizo ni baadhi tu ya comments za mashabiki kwa hiki ambacho jamaa anakifanya. Vipi, una kipi cha kusema juu ya video hii unayoona kwa Jason Derulo pamoja na Diamond Platnumz wa Kenya wakireact kwenye single ya KOMASAVA? Hiyo hapa ni SnS Management.